Na mtazamaji, wakati wowote kuanzia hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kutoa tangazo na pia kutoa jinsi ambavyo msafara wake kuelekea jijini Nairobi katika viwanja vya Kamukunji na Jacaranda vitaweza kuwa siku ya leo, kwani siku ya jana aliweza kutoa tangazo ambalo aliweza kuahidi kwamba lazima ataweza kujitokeza kwa ajili ya kutoa hotuba kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, mapema siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa mrengo Azimio la Umoja waliweza kuahidi ya kwamba siku ya leo ataweza kujitokeza kwa ajili ya kutoa msimamo wao endapo maandamano yao yataweza kuregeshwa rasmi ama yataweza kusitishwa kutokana na ombi lililoweza kuliomba Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila imeweza kubainika kwamba siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua wataweza kuhusika katika msafara ama rali za amani ambazo zitaweza kuelekea katika viwanja vya Jacaranda na viwanja vya Kamukunji kwa ajili ya kutoa hotuba kuhusiana na msimamo wao wa maandamano kuendelea au maandamano kusitishwa kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kukitangaza siku ya leo? Je, kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anavyoendelea kumjibu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, je, kuna nafasi yoyote Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake kabisa ama itaweza kuwa mwanzo mpya wa maandamano katika taifa hili la Kenya kuanzia siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.